Kwa jina naitwa JUJU CAPYBARA. Kama kawaida, kuna somo fupi tu la jinsi ya kutumia TradingView. TradingView ni website ambayo unapata vitu vyote ambavyo tunavipata kwenye MT4. Kwa hiyo mara nyingi traders wengi tunaitumia katika kufanya analysis nzuri. Nitakwambia advantages za kutumia TradingView, nitakwambia disadvantages za kutumia TradingView. But the beautiful thing, ni njia moja wapo rahisi ya kufanya analysis kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana wengi wanakuwa wanavutiwa kuitumia hii, nikaona si mbaya kushare na nyinyi vitu viwili vitatu ambavyo ninavielewa kupitia this market, kupitia TradingView. Okay. Kitu cha kwanza unachotakiwa kukifanya ni kuandika hapo TradingView. So then uta Google TradingView. Kisha kuja TradingView. Sisi huwa tunaingia kwenye chat. Sasa kwa mfano kama hujawahi kabisa ku login, it's your first time, uta click tu hapo juu, ambapo kitu cha kwanza utakachokifanya ni unaenda ku login ili uwe na account kwenye this website ya TradingView. Nadhani unaona inavyoonekana. Sasa kwangu mimi ukijaribu ku check this area hapa utagundua kwamba nisha login. Umeona kabisa kuna JUJU CAPYBARA hapo, so kuna profile na vitu kama hivyo. So kitakachofanyika kwako wewe ni kwenda ku log in at the first time hapo. Ku login, uta login, labda utatengeneza account kwa kutumia Facebook account au kwa kutumia Google Plus au Gmail account na vitu kama hivyo. Kwa hiyo it's very easy, very easy thing. Mimi nakumbuka nilijoin kwa kutumia Facebook, kwa hiyo ni njia fulani rahisi sana, wala haina matatizo. Jua iko kitu sawa sawa. And then baada ya hapo ukisha login basi utakuwa na account yako, kitatokea kitu kama ambacho kinatokea hapa kwangu. Kitu kitakachofuata moja kwa moja, baada ya hapo unatakiwa kuingia kwenye charts. Ukicheki hapa kuna haya maneno, kuna idea, market, scripts, screen, shows, chart, more. Wewe utaingia kwenye chart hapa. Sawa sawa. Kwa uta click chart and then itakupeleka moja kwa moja ambako kuna chart, na hizi chart zitakuwa utazitumia sasa kwa ajili ya kufanya analysis. Huwa napenda kuiview kwenye screen kubwa, kwa hiyo nabinya F11 kwenye PC yangu, F11. Ukibinya F11 basi screen nzima inakaa yenyewe. Wanakwambia hapo kabisa trial ni siku 30, kwa hiyo utajua wewe ufanye trial au vipi au ilipie. Lakini moja ya advantage yake, kuna watu hawajai kuilipia kabisa na wanaitumiaga tu kufanya analysis, lakini pindi utakapoilipia, ngoja tuende kwenye sehemu ya kulipia hapa, nikuelekeze kitu moja kwa moja chap chap, save time. Ukicheki jinsi ya kulipia hapa utakutana na basic ni 0.00, so basic is free. Mara nyingi wengi wanatumia hii basic. Kuna pro, kuna pro plus, kuna premium. Hizo ndo dola zake za kuzilipia per month. Sawa sawa. Yes. Na ukishalipia it means utakuwa na mwezi mmoja wa majaribio, na trial, sio hivyo? Utakuwa na mwezi mmoja kwa ajili ya trial, afu then baada ya mwezi unaokuja ndio itakaunti dola zako ambazo umezilipia. Kwa mfano, basic ina vitu vichache. Basic ina vitu vichache, nitaenda kukuonyesha, maana hapa nitakuonyesha kwa mfano wa basic. Basic haina vitu vingi sana, lakini mara nyingi vinatusaidia hivyo hivyo vilivyopo. Kwa mfano, moja ya kitu ambacho kiko kwenye basic ni unatumia device moja tu, so it means you are supposed to use just only one device, sio zaidi ya hapo. Sawa sawa. Kwa hiyo it means ikiwa ukitumia Okay. Nadhani kulikuwa kuna tatizo limetokea mara moja. Hope mnanisikia. Nadhani bado Mzee Ignas unanisikia sijui?
Yeah, nakusikia bro, nakusikia.
Okay, twende sawa. Kwa hiyo unapoenda kwenye hizi nyingine unaweza ukatumia device zaidi ya moja. I mean unaweza ukatumia kompyuta, simu au hata kompyuta zaidi ya moja. So it means unatoka zako umefanya analysis kwenye PC nyingine, then ukienda kulogin kwenye account kwenye PC nyingine, zile analysis unazikuta, lakini hizo sasa ni utazikuta kwenye kulipia. Kuna issue za alert au alarm, itakuonyesha kule mbele jinsi ya kufanya hivyo vitu. Ukiwa kwenye basic unaweza kuweka alarm kwenye pair moja tu au alarm moja tu, lakini ukiwa kwenye pro alarm zinaongezeka, pro plus alarm zinaongezeka, zinakuwa nyingi na nyingi hivyo. Lakini pia tools unazoweza kuzitumia kwenye basic ni chache. Kwa mfano labda wanakuwa na limit tools, labda zikifika 2000 then unatakiwa kufuta baadhi ya tools. Naposema tools namaanisha ile michoro unayofanya unayochora chora mle kwenye technical analysis. Kwa mfano umechora trend au umeandika chochote kile, sasa horizontal lines na vitu kama hivyo vinakuwa vina limit. Sawa? Okay. Moja kwa moja twende kule kule tuweze kuendelea. Kwa hiyo hiyo ni ukiamua kufanya malipo sasa ndio unafanya kwenye namna hiyo, unafanya kwa utaratibu huo. Kwa hiyo sisi tutakuwa tunaingia kwenye chart hapo. Ukiclick chart moja kwa moja inakupelekea kwenye chart, unapiga 11,000 ili uview screen nzima, na ndio kitu kizuri. So ukitoa hii taarifa wewe una no thanks, kwa sababu huwezi kulipia kama hujai practice. So just practice, then ukiridhia utailipia wewe mwenyewe. Mara nyingi sasa hii imekuja ya kwangu ya kila siku ambayo naitumia, ngoja nionyeshe kwa mfano. Sijai kuitumia kabisa, sawa sawa. Kwa mfano ambao sijautumia kabisa. Kwa ukicheki hapa kuna kitu kinaitwa time frame. Hapa kuna kitu kinaitwa time frame. Time frame unaona ameandika 1 hour, so it means this chart inaonekana kwa 1 hour. Ngoja nitumie chart ambayo haijaichorwa chochote kile, yani tunaianza sasa hizi. Yes. Hii ni Euro USD. Nitafanya vitu vyote kwenye Euro USD hapa chap chap. Kwa hiyo ukienda hapa kuna time frame. So ukiklik kwenye time frame itakuletea nyingi sana, 1 second, 2 second, 15 second, 10 second, 1 minute, 3 minutes na vitu kama hivyo. Kwa hiyo wewe utaweka favorites zile ambazo mara nyingi utakuwa unazitumia. Kwa mfano tunatumia sana sana, mimi huwa naweka 5 minutes. Ukibinya kuna kinyota fulani hapo, so una click hicho kinyota, kinakuwa kimeadd to favorite, sawa sawa. Kwa 15 minutes, 15 minutes, 30 minutes, then how 1 hour minutes, 4 hours minutes, then day, weekly, monthly. Hizi ndo ambazo huwa naziweka favorite. So it means ukicheki sasa zimekuja kujiadd hapa juu, utakuwa so kwenda na process mengi sana, just una click then hivyo faster. Then hata ukiklik hapa utaviona vitu vingi sana, kuna bars, kuna candles, kuna hollow candle, kuna yani a lot of lines na vitu kama hivyo. So mimi wanapenda kutumia line na candle, hivyo ndo naviweka favorite. So kile kitu ambacho unahisi utakuwa unakitumia mara nyingi sana, just kiweke hadi kwenye favorite, then kitakuwa kina display kwenye screen yako na utakuwa unaenda, yani hivyo ni moja ya urahisishaji wa kazi. Si lazima sana, lakini inaweza ikarahisisha kazi pia. Then tukiingia pa cha kwanza kabisa, kwenye kimshale cha kwanza kabisa hapo unachokiona ni kuna cross, kuna dot, kuna arrow, kuna erase. Erase ni ufuto, ufuto wa kutumia baada ya kuchora lines, baada ya kufanya analysis na vitu kama hivyo. Unaweza kuwa unatumia huo ufuto, unafuta zile lines badala ya kwenda kwenye kila line una delete, lakini kila kwenye line una delete na vitu kama hivyo. So add favorite vitu vyote ambavyo unapenda kuvitumia. Favorite zangu kwenye tools Ni ipo kwenye bar hii hapa. Hii hapa nadhani unaiona. Hapa ndo vitu vyangu vyote vya muhimu vipo hapa. Kwa hiyo huu mstari, hii row yote, hii column yote unaenda kuadd vitu ambavyo wewe unahisi kwako ni favorite, utakuwa unavitumia mara kwa mara kwa mara. Kwa mfano ukiingia hapa, mimi nimeweka favorite trend line, nimeweka favorite horizontal line, nimeweka favorite arrow, nimeweka favorite na parallel channel. Sawa sawa. Lakini ukija hapa nimeweka favorite brush. Hii brush tunatumia sana sana kuchora, unataka kuchora chochote kile au unataka kuandika labda na vitu kama hivyo, tunatumia that one. Sawa sawa. Yes, na ufuto kama kawaida naweza nikakuonyesha jinsi gani ya kuutumia. Na hiyo rasi pia ikija hapa nikiklik kitu kimefutika, just kuclick tu na vile vilivyovichora imefutika. So it doesn't matter umechora nini, hata kama ni trend line, kama ni nini, vyote vinafutika. Ngoja nikuonyeshe nachora horizontal line hapa na horizontal line hapa, nina horizontal line hapa na horizontal line chini hapa. Sawa sawa, kwa kutumia erase. Sawa sawa. Let me do this kwa kutumia erase this one, naweza nikafuta tu just kuclick at once, then ule mstari uliochora au tools ulioitumia inatoka. Kwa hiyo hii ni kitu moja hapo rahisi sana ambacho TradingView wameturahisishia, au sio? Then ukirudi unakumbuka unarudi kule kule. Utapenda wewe utumie nini? Wengine wanapenda kutumia cross. Cross it means when ukisema unatumia cross utaona kuna kama ile alama la msalaba hivi unavyotembeza arrow yako. Sawa sawa. Napenda kufanya hivi kama kwa mfano nime display na indicators na vitu kama hivyo, so labda natafuta high kwenye indicator ifanane na high kwenye chart yangu, natumia sana arrow, natumia sana cross, lakini otherwise mimi napenda sana kutumia arrow. So kuna vitu vingi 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 hapa, ndio sehemu ambapo utayapata yote mpaka mafibonacci na vitu kama hivyo utavipata hapa. Text ukitaka kuandika just click there. Kuna vitu vingi hapa kwenye text pia unaweza ukaweka favorite, lakini mimi si mwandishi sana. Kuna vialama vingi vingi sana. Hii hapa eti imebuy wanawekaga hivi, so yes. Na wakati wa ku sell wanatia kitu kama hiki. So moja advantage ya kitu kwanza, chart yako yani screen yako inakuwa imependeza, hata unapopost analysis yako inaonekana, yani una sound like a professional trader. Kwa hiyo ukiendelea kupractice utaviona vitu vingi sana. Mimi nakuonyesha vitu common na nakupa mwanga wa kuanzia, lakini huku pia ndo tuna sehemu kwa wale watu wa harmonic patterns zote, harmonic patterns ziko huku, unaweza kuzichora na vitu kama hivyo. Wale watu wa Elliott waves, zile levels zao wanaweza kuzichora kwa hapa. Kuna ukiona hapa kuna Elliott triangle waves na vitu kama hivyo. Vitu viko vingi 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 sana. Lakini pia head and shoulder is very common. Head and shoulder, kwa mfano hapa kuna head and shoulder, sawa sawa. Kuna head and shoulder hapa, so ukichora ukiclick hapa one one, then hapa juu unakuja then sorry, mistake. Hapa nadhani kuwa kuna head and shoulder. Nataka nikuonyeshe jinsi ya kuchora head and shoulder. Just una click kwenye shoulder ya kwanza, unamaliza, unaenda click kwenye head, unamaliza, then unamaliza mpaka mwisho. Kuna angle nadhani siipati ninavyo click, I don't know why. Ile angle ya head kule yuko juu sana. Yes. Kwa utakuta inakupa mstari fulani. So it means huo mstari it's yani hii ndo entry yako wewe, jinsi ya kutrade hiyo head and shoulder, hii ndo entry yako. So it means ikivunja hapa sasa you can get an entry then ukaweza kuingia na vitu kama hivyo. Vitu viko kadhaa pia, jinsi ya kupima pips, unaweza nakiwa na hichi kirula pips ya hapa mpaka juu. Sasa just una click at once then No. Unataka kupima pips unatumia ruler, una click it once then unaenda juu unapima. Pips zinazokuja hapa ni constant kabisa, so zile sijui na minus ya mwisho no, hapa inakuja moja kwa moja ile ambayo unatakiwa wewe kujua. So it means hapa pana pips 118, sawa sawa, 118. Kwa mfano labda tuende kwenye Euro GBP. Euro GBP, unataka kujua Euro GBP leo imemove pips ngapi? Sawa. Euro GBP leo imemove pips ngapi? So unaenda tu hapa, labda leo Euro GBP ilianzia hapa mpaka hapa. So Euro GBP unacheki, imemove pips 98, 98.5. So that is pips. Inaweza kupima kwa kutoka chini kwenda juu au juu kwenda chini, is whatever. Sasa hizi ndo tools ambazo very common, very very common. Kingine labda cha kukuongezea hapa juu utakutana na neno indicators. Ukiclick kwenye indicators utakutana na indicators nyingi sana. Ziko indicators nyingi nyingi nyingi, nyingine hata uzijui, hujawahi kuzisikia. Lakini what you need to do ni kutafuta zile indicators ambazo wewe unazipenda na kuziadd kwenye favorites. So utakuwa unaingia kwenye favorites hapo unaziona. Kwa mfano mimi kwenye favorite yangu kuna Bollinger Band, kuna MACD, kuna pivot point, kuna relative strength index, stochastic and TDI, au sio? Kwa hizi mimi ndo favorites zangu. Sasa kwa mfano wewe unatakiwa kutafuta nyingine ya kwako. Kwa hiyo ni just kusearch, labda unatumia Ichimoku, unaziona hizo hapo. So just wewe unaangalia Ichimoku gani unaitaka wewe, ziko nyingi nyingi, Ichimoku gani unaitaka wewe hivyo. Kwa it's very easy. Unataka TDI, TDI unaenda ya TDI hapa. Ukicheki hapa mwanzoni kuna kile kialama chetu cha nyota. Ukiklik nyota it means umeadd to favorite, then wewe ukitaka ku view indicator yako just una click favorite then unaenda kuweka moja kwa moja. Huwezi kuview, huwezi kutafuta kila siku manani yote hayo. Kwa hiyo hicho ndio kitu moja ambacho wamerahisisha TradingView. Kitu kingine kwa mfano sasa ukishailipia TradingView, sawa sawa, ukishapata kuilipia TradingView ina mambo mengi sana. Pia kuna hii kitu inaitwa replay. Replay it means sometimes watu wanapenda kupractice hata weekend. Weekend mtu ana trade, unaangalia movement ya pairs na vitu kama hivyo, unafanya analysis yako kwenye movement ambayo ishatokea. Kwa ku replay, when you repress replay, unaenda kukata kwamba okay, nahitaji analysis nisiione kuanzia hapa, na una speed yake kwamba labda this is 1 hour, lakini 1 hour itajifunga kabla hata ya 1 hour. Inawezekana ikatembea hata kwa dakika moja ile kendo ya 1 hour. Watu wanatumia sana sana kwenye kufanya practice. Nimetumia sana hii kwenye kufanya practice. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni rahisi, very haraka. Kwa ukifanya hapa sasa, sisi hatujalipia kwa watu hatuwezi kupata hii kitu. Ila ukilipia it means hapa pote hii yote hii ya mbele hii itakatika. Sijui unielewa. Hii yote hii itafutika. So wewe unaweza kufanya analysis kuanzia hapa, then una place market iende, ndio utajua sasa, okay, analysis yangu nilifanya kweli, okay, analysis yangu nilikosea, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni moja ya advantage ya TradingView. Kuna kitu kinaitwa alert. Kama ilivyo neno lake alert. Alert ni just to place an alarm. Kwa hiyo ukilight click kwenye alert, kwa mfano mimi nasema market ikifika hapa juu inataka alarm iingie. Kwa hiyo una right click then unaenda hapo una add alert. Sawa sawa. Uki add alert moja kwa moja inakuja, then unaangalia sasa hiyo ije vipi? I show pop up, yani it means computer yako iko kwenye internet. So when price ikifika hapo kuna message ita pop up kwenye screen yako, kwa notify on app.
Upate notification kwenye application yako au send kwenye email. Mimi mara nyingi wanapenda kwenye email nipate update. Kwa it means price ikifika tu hapo, email yangu itaingia kwamba the price of Euro GBP is crossing your what what hivyo. Kwa hiyo moja kwa moja inaingia mpaka kwenye email. Sasa kama hujalipia, you have an access to place you to create alert moja tu, lakini kama umelipia zinazidi kuongezeka mpaka yule ambaye amelipia premium anakuwa na uwezo wa kupata alert inawezekana hata zaidi ya 200 kwa vitu kama hivyo. So ukicreate hapo utakuwa kuna kamstari hapa. So once price ikija kushika tu hapa, kama PC yako ilikuwa kwenye internet ita pop up kukuwekea notification and then kwenye Gmail wanakutumia. Sawa sawa. Ukitaka kuidelete pia it's very easy. Sawa, very easy. Na hapo tu unaingia ukidouble click huo mstari then una delete, watakwambia delete what what, yes, basi umemaliza kazi. Kitu kingine mara nyingi watu tunapenda mtu akishafanya analysis sasa anataka kupiga picha, unataka kupiga picha. Ukicheki hapa juu kabla hujakutana na publish, nyuma hapa kuna kitu kama kamera. Sawa sawa, hiki kitu kama kamera kinaweza kufanya ukapata kumbukumbu ya analysis zako, na sometimes ni kwa ajili ya kuposti kwenye group, lakini sometimes pia ni kwa ajili ya keep memories ya trade ambazo unazifanya. Kwa hiyo ukiclick this one itakuja image URL, then save image, uta create save image. Sasa the simple thing nataka nikufundishe leo hii, kwenye PC yako just install Opera Mini, au sio? Ukiinstall Opera Mini kutakuwa kuna urahisi kidogo wewe kufanya hizi mambo. Ukiingia hapa kutakutana na MyFlow. MyFlow. Hii MyFlow ni just Opera Mini fulani hivi, au niseme tu ni application ambayo inaweza inakupa access wewe ya kucommunicate direct kutoka kwenye PC yako, vitu unavyofanya kwenye PC yako pamoja na simu yako. Sasa kwa mfano nimepiga picha hii imekuja screen hapa, then ukisogea kwenye Opera Mini yako, ukisogea hapa kuna karama fulani kama kamshale. I don't know kama unakaona, ila kuna karama fulani kama kamshale hivi. Kwa hiyo ukika click hapa utaona kanacheza cheza hivi, so it means hii picha imeenda kwenye MyFlow, ambayo MyFlow hiyo utaikuta kwenye simu yako. Kwa hiyo jinsi ya kucreate hii MyFlow, najua the first time utaingia tu hapa kwenye aka kamshale, unaona ukileta tu maneno hapa imeandika itakuwekea MyFlow, then uta log in account yako. Kuna kitu atakupatia hapo link na simu, yani process zote utafuata tu, ni issue ya dakika moja, then utakuta kuna Opera Mini nyingine imejidownload kwenye simu yako automatically. So utakuwa tu kazi yako ni ukishafanya analysis then unaziposti kwenye MyFlow ya simu. Ukienda kwenye MyFlow ya simu unaifungua, unaidownload kawaida kama unavyodownload picha yoyote kwenye browser. Ukishai download then itakuwa kwenye file ya downloads, then unaweza kuipost, kuituma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna vitu kadhaa kwenye kufanya analysis kwenye this application, this website ambayo traders wengi wanapenda. I think asilimia kubwa ya traders wengi wanatumia TradingView. Lakini sasa ngoja nikwambia disadvantages of TradingView. TradingView pia ina disadvantages zake. Kwa mfano tukiingia chini hapa, tukirudi chini hapa kabisa, utakutana na show, utakutana na some brokers hapa. Sasa hawa brokers mara nyingi ni wale brokers ambao wamejiconnect na TradingView. Kwa kuna baadhi ya mabroker moja kwa moja wenyewe wapo wako kwenye TradingView, sawa? Si broker wote. Kwa mfano kuna Pepperstone, kuna majina yao nimeyasahau sahau, lakini ni broker kadhaa, wale mabroker wakubwa. Ukipandisha juu hivi utakutana na hapo. Sasa hizi ni charts tu, account history.
Nadhani kipindi hicho nilikuwa najaribu jaribu. Kwa hapo ndipo utakutana na hayo mambo. Sawa sawa. Kwa sasa changamoto yake, brokers sometimes wanakuwa na movement ya price tofauti. Yani sometimes brokers wanakuwa na movement ya price sio ya aina moja. Kwa mfano mtu anamtumia Templar pair yake labda Euro GBP kamove pips 50, sawa sawa, lakini mwingine anaonekana amemove kwa candle hiyo hiyo labda ya time frame hiyo hiyo, yeye kamove pips 80. Hivyo vitu vinatokea, japokuwa ni mara chache chache, lakini vinatokea. Kwa hiyo broker huyu anakuwa tofauti na huyu broker. So sometimes unaweza ukafanya analysis ukahisi you are correct, kumbe broker huyu alimove market tofauti. Inawezekana sasa wale desk broker ili tu kukupoteza wewe katika kufanya maamuzi yako. Hivyo vitu vilishatokea, na kuna kipindi muda mmoja aitwa Malaika akatu alert kwenye group kwamba jamani, mnaotumia TradingView, hebu angalieni hii issue isije ikawapoteza. Zilikuwa pia za GBP I think. Yes. Kwa hiyo sometimes hii lazima unatakiwa utafute kidogo alau broker wako ana match na broker gani ambayo yuko kwenye TradingView kama hujailipia. Lakini kama ukiilipia unaweza kupata access ya kumconnect broker wako moja kwa moja huku huku, na ni issue ya kiusalama kabisa. Withdraw zako sijui na deposit haziingiliani kabisa na TradingView. Hii inakuwa ni kwa ajili ya analysis tu, kupress order, buy and sell and on that. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho naweza kushare na wewe kwa siku ya leo. Kwa kufanya analysis ni kawaida kabisa kama kwenye MT4. So kwa mtu ambaye anaweza kufanya analysis kwenye MT4, TradingView haiwezi kuwa tatizo kwake kabisa, haiwezi kuwa tatizo. So sidhani kama kuna tatizo hapo. Labda nifanye analysis kwenye pair moja chap chap. Nifanye analysis kwenye Euro Zari. Yes. Nifanye analysis kwenye Euro Zari chap chap. Ni kuonyesha labda hivi vitu vinachukuliwaje. Kwa mfano kwenye Euro Zari mimi hapa naona kuna channel. Sasa kumbuka nisha add favorite yangu hapa kwenye parallel channel. So naenda ku click tu parallel channel. Okay, mimi naiona channel hii hapa, click moja kwa moja and then hivyo okay, sawa sawa, labda okay, mimi channel yangu ya kwanza niliiona hii hapa, sawa sawa. Nataka kuchora horizontal line. Horizontal line pia ina shortcut yake. Utakapoacha kasa pale pale, then piga Alt H. Alt H itatokea horizontal line. Okay, hapa pana zone, then hapa pana zone. Kama umekosea kidogo unaweza ukaifix kwa kusogeza kasa yako na vitu kama hivyo. Very easy, very easy. Hapa nafanya very rough ili uelewe tu jinsi ya kutumia baadhi ya nani hapa. Then nataka kuchora hii rectangle. Rectangle mara nyingi huwa tunachorea zones, kwa mfano temporary zones zile na vitu kama hivyo, au reversal zones mara nyingi tunapenda kuchorea. Kwa mfano nataka nikuchorea hapa. Oh, running out of time, okay. Muda wetu unakaribia kuisha. Then nataka nichore hapa. This is horizontal, au sio? Yes. Na kitu kingine kama nataka kuchora yani vitu vyote vipo very clear, lakini kuna hii hapa inaitwa rotated rectangle. Yani ni rectangle ambayo unaweza kuichora, inaweza kuwa kama trend hivi, nadhani mshazionaona, inaweza kuwa kama trend lakini ni nene, inaonyesha zone fulani, kwa hiyo inawezekana na yenyewe. Kumbuka kuzifuta ni very easy, ukienda kwenye erase ukikigusa, au hata kama utumie erase, una click ile tools uliyoitumia, then unabinya delete. So hivyo very simple, very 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 simple. Kwa hiyo kwa mimi hapa inatosha, naona kabisa inatosha kwa basic ya this issue ya TradingView. Nadhani naweza nikawa nimetatua baadhi ya matatizo ya watu wengi sana, na nitai-upload YouTube Kama kawaida, jina langu naitwa JUJU CAPYBARA, ni follow Instagram JUJU CAPYBARA, YouTube natumia JUJU CAPYBARA, Facebook natumia JUJU CAPYBARA. So kote natumia JUJU CAPYBARA. So kama kuna swali lolote, mwenye swali lolote aweze kuniuliza niweze kumjibu kwa haraka haraka hapa. Yes, karibu Mzee Ignas.
Yeah bro.
Hakuna swali shehe?
Hapa kwanza nashukuru bro.
Yes.
Yeah, hapa kwenye hii basic ambayo haina malipo, it means kwa kama naanza sasa hivi sitoweza kuplace order yoyote kwenye live account.
No, huwezi press order kwenye live account ambayo imebi coordinated moja kwa moja na TradingView, ila utakuwa unafanya analysis tu, then order zako press kawaida kule kwenye MT4 yako kwenye simu au ya kwenye PC.
Ah, hapo nimekupata bro.
Yes.
Ah, nashukuru.
Okay, swali jingine?
Mi nadhani hapo clear bro.
Clear eh?
Labda tu usisahau kuiupload bro, si unajua?
Ah, okay, haina noma, haina noma.
Yes bro.
Haina mbaya. Basi have a nice night, brother.
Yes tu bro, nashukuru sana.
Haina mbaya, na kwa wale wote ambao mmenijoin this night, tumechelewa kidogo, lakini it's good bado, sababu najua kuna watu ambao walikuwa wananisumbua sana, brother, brother inakuaje, brother kwani hii inakuaje na vitu kama hivyo, lakini leo nadhani nitakuwa nimetatua baadhi ya matatizo ya watu kadhaa. So unaweza ukanifollow Instagram JUJU CAPYBARA, YouTube JUJU CAPYBARA. Una tatizo lolote niweze kuni DM, nitakuelekeza bure kabisa, bure kabisa, bila malipo. So kila la heri bro.